Alikiba, jina kubwa, yuko Kenya, Radio Jambo. Vipi mambo?
Poa, mambo.
Poa sana. Umetembelea Kenya kwa hafla gani?
Yeah. Nimekuja niko na meetings, yeah, na mkutano na distributors kuhusu drink yangu ya product yangu ya Mofaya na hivyo tu, kwa sababu sasa hivi hivi karibuni Tanzania itakuwa tayari.
Okay. Okay.
So before sija launch Tanzania, nikaona haiwezekani, lazima Kenya nije.
Mbona Kenya, mbona si nyumbani kwanza?
It's my second home.
Oh, really?
Kwa nikaona nije niandae na Kenya.
Okay.
Kwa nikitoa tu Tanzania na hapa pia itoke.
Okay.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Kuna tetesi kwa sababu uko na urafiki wa karibu sana na gavana wa Mombasa, Joho.
Yeah.
Kuna tetesi na fununu kwamba huenda ukaanza siasa. Je, ni kweli? Ndio maana kwa sasa hivi hujajikaza kwa kutoa muziki, like you used to. Pap, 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 pap. On a roll.
Tunaishi siasa hata hivi hivi bila toka politician.
Je, ni kweli kwamba unataka kuingia katika siasa tena nchini Kenya?
Hapana. Hapa, no, of course. No. No, hapana.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo ni fununu tu.
Fununu tu.
Okay. What is your lowest moment, Alikiba? Katika usanii, katika maisha yako tu kila siku, ni wakati gani you have been down as an artist? Unajua watu wengi wanakuona unaimba, unaishi maisha ya kifahari.
Yeah.
Kila mtu ana notion yake na dhana yake, so they don't know kwamba wewe ni mwanadamu na unapitia changamoto tu maishani. What has been your lowest moment?
Vitu ambavyo, yani kitu gani ambacho naweza kufanya?
Kitu kimekupiga ukasema tu wa okay.
Yeah. Challenges ziko nyingi, see. I can't even remember ni kitu gani ambacho nitasema, but
Real star, you see? They don't go through.
to be honest, yeah, kiukweli ziko nyingi sana. Hata sijui niseme ni ipi.
Nitajie mbili tu.
Itachukua muda sana.
Chagua mbili tu.
Labda siku yangu ya harusi sio?
Really? Siku yako ya harusi kwa nini?
Siku yangu ya harusi kuna vitu ambavyo vilitokea, ni kwamba kuna
Chukua muda wako.
kuna watu ambao nilitamani wawepo katika harusi yangu.
Ndio.
Kuna wengine ambao unajua ukiwa unajulikana na watu wengi, and then baada ya harusi nikapata malawama nyingi sana, kwa nini hukunialika, kwa nini kufanya hivi na watu wangu. Unajua kila mtu ni muhimu kwangu, so labda katika hiyo siku ndo nakumbuka kwa haraka zaidi, na vitu vingine no, maybe on social media kuna vitu vingi wanakuwa wanavizungumza, so yeah, that's it.
Kwa hivyo maneno ambayo yanazungumzwa kwa mitandao kwa kweli hukukwaza, eh?
Hivi ni kwazi kwa sababu I cannot control, unanielewa?
Yeah.
Unakuwa una understand kwa sababu ya maisha ambayo tunaishi na kila mtu anaishi na anaweza kusema chochote anachojisikia.
Okay. Ndio.
Kwa hivyo tunachotakiwa tu ni just be you. Una relax tu, hutaki kufollow.
Okay.
Ukifollow ndio vitakuumiza zaidi, lakini huko mambo yanaenda hatari sana.
Kwa kweli Watanzania ukiingia kwa Instagram majina ama vitu ambavyo unaviona ni vya Kitanzania, and why lie, Kenyans we love not Watanzania for real.
Eti Kitanzania.
Watanzania make Instagram alive, yani kusema tu kweli. Lakini nimekufuata kwa karibu, mimi ni shabiki wako kama nilivyosema hapo awali kwamba hata tukiangalia your page hauna drama. Hauna wewe huko, yani kama ni muziki, kama ni mambo yako yapo.
Ndio.
Lakini kwanza so far tujamuona hata umeweza ku, asubuhi mnaamka na mke wako pa, lunch mnakula pa, hakuna lolote. Inakuwaje kwamba you don't live that hype and the life on Instagram?
I think I'm real. Niko real sana na sipendi kufake vitu, I think. Na vile vile napenda maisha ya ile maisha ya private ambayo yananisaidia toka nimeanza katika mziki.
Private. Okay.
So na hii ni sio tu kwa sababu nafanya kwa sababu nataka hivyo, hapana, automatically imekuwa.
Okay.
Yeah.
Unasema hutaki kutafuta umaarufu kwa Instagram. You're real.
I'm real, yeah, I believe that.
Okay. Okay.
Yeah, kwa sababu kila kitu kama nimekikasirika na eh?
Why do I find you safe, Alikiba? Why do I find you safe? You're too safe. Mbona naona ni kama hujajiachilia jamani, ndugu yangu.
Automatically kama nilivyokuambia ninaishi tu maisha ya kawaida. Kama ulivyokuwa unanielezea.
Niko naye Alikiba ndani ya nyumba.
Too safe, too safe, too safe. Nimepatiwa memo, maswali ya kuuliza, maswali ya sio kuuliza.
Ni too safe.
Anyway, tuko naye hapa, kama una swali kwake feel free. Nambari yangu ni 22494 @Massawe Japanni, ikiwa Twitter handle yangu, Twitter handle yako Alike. Energy drink yake ya Mofire. Na hii Alikiba amejipenda my friend, eh? Hii chupa yake iko na sura yake my friend. Upende usipende unakunywa. Kila ukikunywa unamuona. Eh?
In launching edition bana.
Kama wewe si shabiki, shauri yako. If you're not a fan of Alikiba, too bad. You sip him. By the way, Alikiba, mbona umeweka sura yako hapo?
Hii ni launching edition kama ulivyoiona hapo ipo.
Ah, okay. Okay.
Yeah, but zitakuwa sawa zote.
So baada ya hapo utatoa uso wako, eh?
Nitatoa.
Nice one though. Lakini sasa hii drink si ni kubwa sana. How many do I need?
Kwa siku unaweza ukanywa 4.
Ala.
Kwa sababu iko na low caffeine, kwa hivyo haiwezi kusumbua chochote.
Okay. Okay. Okay.
Na mtoto anatakiwa aanze kunywa akiwa na miaka 14.
Okay.
Na mtu mjamzito au mzee wa umri wa kuzeeka kabisa hataki kunywa.
Wajuu ndio. Okay.
Yeah.
Kwa hivyo mwanamke mjamzito pia anaweza kutumia hii, eh?
Hataki kutumia.
Atakiwi kutumia.
Yeah.
Okay. Safi. Kwa maana wewe ni mwanamuziki, kuna watu wanatarajia pengine unapoingia katika biashara pengine utafanya vitu vingine. Mbona uliamua energy drink? Mbona si kitu, I don't know, something iko ka entertainment line, mbona energy drink?
Yeah, kwa sababu I do entertainment.
Okay.
Na vile vile nimekuwa nikiperform 2 hours katika stage, kwa hiyo nilikuwa nikitumia maji na energy drink sometimes. Hii imekuwa inanisaidia, nikafikiria kwa nini nisitengeneze, kwa nini nisipate na mimi ya kwangu energy drink.
Okay. Okay.
And then wakati tunakwenda South Africa nilivutiwa na kinywaji cha Mofaya ambacho hiyo can yake ni black, inaonyesha na hiyo red hapo ya moto inaonyesha kabisa kwamba ni passion ambayo tuko nazo Afrika.
Oh, really? Okay. Okay.
Kwa tuki work hard tunaweza kupata utajiri which is your gold inayoonekana hapo katika moto.
Okay. Okay. Okay.
So na ni kitu ambacho nilifurahishwa nacho na ilinivutia. Nikaamua kufanya energy drink kwa sababu ni vitu ambavyo vinahusiana na kazi zangu kiujumla. Wakati nikiwa na perform tatumia tu energy drink.
Okay. Wow.
Na sisi huwa tuna work hard kama unavyoona, si mimi tu peke yangu, hata wewe itafika kipindi umechoka. Na hiyo Mofaya ni energy drink, sio tu kwamba ni energy drink as in energy drink kama energy drink zingine, ila inakupa uwezo wa kufikiria kwa upana zaidi, kuchanganua mwili wako, akili, kuboost na uwe, yani hivyo.
Yes. Kama booster yani. Okay. Okay.
Kwa hiyo ina vitu vingi sana.
Wow.
So ni more than energy drink. So
Kitu ambacho kimenivutia ni kwamba unatoka Tanzania lakini umeamua kwamba the first place utakuja kuzindua the energy drink ni Kenya. So wow, I think I'm going to be one of your consumers.
No, it's not, that's not the point.
What's the point?
The point is kwamba nitazindua Tanzania soon, lakini sitaki kuzindua Tanzania afu nikaacha Kenya.
Okay.
So immediately nikimaliza Tanzania nakuja na Kenya nizindue kwa pamoja.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Oh, okay. Sawa.
Yeah.
We, unajua na habari tuna tabia kupata vitu makosa. Then baadaye I was misquoted. Ni vizuri umerekebisha.
You know Kenya is my second home. So lazima nifanye maandalizi before sijazindua Tanzania, lakini tayari nimesha introduce.
Yeah. Oh, okay.
Natakiwa nije kuintroduce pia, yeah.
Mtu achagui mpenzi, lakini Watanzania tunajua ni wasichana warembo sana. Ilikuwaje kwamba ukatafuta mke Kenya?
Ushai kusikia ile nini msemo unasema mapenzi ni majani huota kokote.
I tell you, maneno iko huku.
Hata juu ya nyumba ise. So yeah, kivyovyote hivyo inatokea.
Yeah.
So I think unaweza kuunderstand pia.
Ulikutana wapi na mke wako? Amina, kama sijakosea jina lake?
Yeah.
Okay.
Mke wangu nilikutana naye hapa Kenya.
Mjini Mombasa.
No, sio Mombasa, Nairobi.
Wapi? Wow. Oh, okay.
Yeah, alikuwa anasoma USIU na tukabahatika kuonana naye, tukafahamiana, tukawa marafiki kwa muda mrefu.
Alikuwa ni shabiki wako, mlipatana wapi?
I believe kwamba alikuwa shabiki yangu na kila mtu anaweza akawa shabiki yangu, lakini I believe mke wangu alikuwa shabiki wangu.
Okay. Okay. Okay.
Napenda muziki wangu muda mrefu tu.
Okay.
Sema ni kama hivyo wewe unavyosema kwamba mimi ni shabiki. I didn't know, you know?
Unajua ni Muislamu unaruhusiwa kuoa wake wawili.
So yeah, kwa hivyo ni hivyo.
Anyway, yeah.
Nilikutana naye hapo na tukafahamiana, then tukawa Tukaweza kuoana.
Okay. Wow. Kulingana na jinsi ambavyo mliweza kupatana na mke wako, yes, alikuwa ni shabiki wako, huwa ogopi now that this is how tulipatana, pengine uende kukutana na shabiki mwingine and kitu kingine kitokee?
So,
Yani fears zake ni gani kulingana na jinsi ambavyo wewe na yeye mlipatana?
Kiufupi ana understand jinsi gani maisha yangu yalivyo na ananijua vizuri.
Okay.
Ananiheshimu na ananipenda, mimi nampenda sana. Hiyo haina shida ukiwa unaelewa kabisa mume wangu, anaelewa kama mume wake ni mtu wa aina gani, mimi ni msanii na nini, na ukiangalia nashukuru kwamba najiheshimu.
Okay. Okay. Okay.
Ndio maana muona mpaka sasa hivi ukusikia chochote kimetokea, japokuwa ni muda mfupi, na nita maintain hicho kitu. Kwa hana shida, yeye yuko hivyo, ni mtu mzuri sana.
Okay. Wow. Okay. So baada ya harusi pap mimba. Alikiba halali.
Oh my God, this is Jambo Radio. Yeah,
Yaani mpaka nimemgota photographer wako.
you know, katika dini yetu we believe, katika dini yetu we believe kwamba ni faida kubwa ya ndoa ambayo it's a blessing.
Miezi mingapi sasa? Okay, true.
Ni kwamba wakati tumemaliza kuoana tu tumekaa muda kidogo, mke wangu amepata ujauzito, ni baraka, ni baraka kubwa.
Akapata baraka. Yes.
Kwa hiyo ni hivyo.
Anajifungua lini?
Mungu akipenda mwakani.
Mwakani, eh?
Yeah.
Wow. Mtoto wa kike au kiume?
We don't even know.
Mnangoja surprise, eh?
Yeah.
Wow. Okay. Alikiba, tunajua kwamba sio mtoto wako wa kwanza, kuna wale watoto wako wengine.
Ndio.
Wangapi sasa hivi?
Huyu anayekuja atakuwa wanne. So it means kwamba na watoto watatu so far.
Watoto wanne. Okay. Je, unachunga watoto wako wale wengine? Are you there for your children?
Vizuri sana. Vizuri sana.
What happened na uhusiano na wako na baby mamas?
Baby mamas, yeah. Unajua muda mwingine inatokea tu, ina happen kwamba you cannot just live na mtu hakuna maelewano.
Okay.
Lazima tuwe katika same page na vitu kama hivyo.
Okay. Okay.
So automatically tu imekuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
So unaishi na watoto wako wale wengine ama unakuja kutembelea tu alafu?
Naishi na mmoja ambaye nilimchukua akiwa na miezi 6 ambaye ni wa kiume.
Okay.
So ni kama nilimlea mimi mwenyewe, japokuwa alitoka kwa mama yake, mama yake alimleta vizuri.
Okay.
Hiyo ni kwa sababu ya, unaelewa. Na wengine, mwingine anaishi UK, wa kwanza huyo ni first born.
Okay. Ana miaka mingapi wa kwanza?
Una miaka 9 sasa hivi.
Oh, okay.
Huyo ni first born, anayefuata ni second born ambao nilichukua huyo, anaishi naye pale nyumbani ana miaka 8.
Okay. Wote wa kike wa kiume?
Huyo ni wa kiume. And then wa mwisho ndo ana miaka 5.
Okay, wa kwanza wa kike. Miaka 5. Wow. So mmesikia Alikiba is a good dad. Si deadbeat, anachunga watoto wake wote. Lakini Alikiba we pia tu.
Kwani
In a short while. Mi kuna swali nataka kuuliza lakini nishaambiwa nisiulize, itakuwaje jamani?
Ela. Tatizo lako likumba, ni binadamu angekumba, Mungu wewe usingenipotea. Basi mwambie aje, oh, aje, aje na rafiki zake, asije peke yake, wala aje, aje, oh, aje, aje jamani, aje, aje na misi aje, uzuri wake timilifu, nishamona na watu maarufu tu, kina Wema Sepetu, nikomba namba bichwa akanishushwa shu. Yep.
I tell you.
I tell you.
Hey, tamu sana. Jamani usiende. Niko naye Alikiba, hii ni Radio Jambo, mimi naitwa Massawe Japanni. Nafurahi kwamba bado tuko pamoja. Tuna dakika kidogo aondoke. Kwa hivyo kama una swali feel free. My number 22494 0204445 975. I don't know what to ask.
I'm so safe.
Imagine, yani umeimba ukanipoteza kichwa. Anyway, wacha kwanza nipokee maswali alafu tunakuja kumalizia na maswali.
Okay.
Anaitwa nani huyu? John ukiwa Pangani. Hello. Hello.
Habari yako?
Mzuri sana. Swali lako?
Nataka kuongea na Alikiba.
Mambo
Poa, vipi?
fiti mzee.
Nimesikia unataka kujiunga na mpira, unataka kuacha muziki ama?
Of course nacheza mpira. Hiyo ni passion yangu muda mrefu tu. Kwa hivyo ni kitu ambacho napenda kufanya na nacheza for fun, sio kwamba nimejiunga na mpira. Na vile vile nimewadhamini hiyo timu ambayo nachezea.
Sawa, utanijibu baadaye. Alafu
Hauna airtime na unapigia star.
nasikia tena ulialikwa Wasafi Festival, ni kama ulikataa kwenda, kwa nini?
Shit. No, hapa sijaalikwa, sijai kualikwa hata siku moja.
Ala.
Yeah.
Eh?
Of course.
Okay. Manager ananiangalia vibaya. Collins ukiwa Rongai, swali lako.
No, it's true.
Oya, oya, Massawe vipi?
It's true, sijai kualikwa.
Fiti sana swali lako.
Alikei.
Yep.
Vipi mwanangu?
Safi mwanangu.
Mi naitwa Kobi nikiwa Rongai.
Aha.
Manzi mimi nakufuatilia sana huko juu.
Nashukuru sana.
Ngoma zako ziko juu na uendelee kuwa hivyo hivyo.
Aha.
Na swali langu nauliza ni hivi, mbona uliamua kujiunga na maneno ya soka?
Hiyo maneno ya soka si kwamba nimejiunga nacheza as in nini. Mi nimejiunga kama na wadhamini. Mofaya inawadhamini hiyo timu ambayo niko nacheza nao Coast Union, na bado mpira I mean muziki sijaacha, nafanya kama kawaida. Sio kwamba nimetoka kwenye muziki nimeingia kwenye mpira, hapana. Nacheza tu for fun.
Okay.
Yeah.
Joseph ukiwa Ndhiwa Homa Bay.
Hello Massawe.
Ngoja usikie Kiswahili kishinda mtu hapa. Eh?
Ai, hiyo nimeelewa. Alikiba.
Yes boss.
Yaje vipi?
Safi.
Kamili kila wako kutoka Homa Bay hapa.
Kutoka wapi?
Homa Bay.
Homa Bay, yeah.
Ya, na
Network yako Joseph aisee mbaya, pole kabisa imekubwaga. Samahani simu imekatika. David, oh, what's not happening? Bill ukiwa Busia.
Mambo Massawe.
Mambo poa kabisa, swali lako.
Alikiba.
Billy.
Mambo sana.
Safi, niambie.
Mi ni representer wa King Kiba nikiwa Busia.
Aha.
Nafurahia sana kazi zako.
Nashukuru sana ukiwa wewe ndo una represent huko.
Ya, nazipenda sana.
Na nashukuru sana ise.
Sasa ningependa kujua after hiyo song ya Mwambie kuna ingine unatarajia ama?
Tumemaliza video 4.
Aha.
Tumemaliza, tunafanya video tena ya Kings Music pamoja na wasanii kutoka Kings Music, hivi karibuni zitatoka.
Aha.
Na kuahidi in a month itakuwa tayari nimeshatoa nyimbo yangu.
Okay, asante sana.
Asante sana.
Okay, asante.
Anderson ukiwa Kibera.
Habari ya Massawe Japanni.
Mzuri kabisa.
Salimia Alikiba.
Anderson, mambo?
Poa sana.
Yeah, niambie.
Nilikuwa nataka kuuliza, unaweza toa collab na Otile Brown?
Ndio. Sijawahi kupata hiyo taarifa.
Ungependa kufanya naye collab by the swali zuri.
Kwa nini nisifanye kazi na wasanii wa Kenya?
Okay. Ni msanii gani wa Kenya by the way anayekupunga zaidi?
Nasikiza music ya Kenya toka 2000 na zamani tu, toka nimeanza kujua muziki.
Okay.
Unaelewa?
Okay.
Nimewasikiza wakina Nonini, nimesikiza wakina Jua Kali zamani sana, kina Nyashi, unanielewa?
Okay.
So
Nani unampenda zaidi? I mean, wow, unasikiza ngoma yake unasema inaweza.
nimekuwa impressed na Nyashinski sasa hivi anafanya kazi.
Okay.
Amerudi kama alivyokuwa before.
Na huko nyumbani kwenyu nani unampenda zaidi?
Napenda wasanii wote.
Tanzania. No, kuna mmoja tu Tanzania na unasikiza unasema kazi yake nzuri.
Ommy Dimpoz ana kazi nzuri, Abdu Kiba anafanya kazi vizuri, wasanii wengi.
Ommy Dimpoz, eh? Umesema Ommy Dimpoz. Okay. Sawa. Celestine ukiwa Kimilili. Swali lako?
Huyu Massawe ana mambo sana.
You got that, eh?
Yeah, I know that.
Celestine, swali lako jamani. Inaonekana Celestine anaogopa kuongea. Juma ukiwa Dandora.
Massawe Japanni, habari ya leo?
Salama kabisa, swali lako tukifunga mazungumzo.
Salamia kaka hapo Alikiba.
Yes.
Swali langu
Ndio.
ilikuwa tu ni hiyo mambo ya nilisikia ni kama unataka kuacha mziki uingilie mambo ya kandanda, lakini nimesikia ukijibu.
Yeah, nadhani umeelewa sasa.
Sasa ni kukupongeza tu kwa kazi yako.
Ndio.
Unajua huwa unaimba wimbo mzuri mzuri sana. Kwanza nyimbo zako wanazipenda sana.
Nashukuru sana ise.
Kuna mashabiki wako hapa kwa Twitter.
Silas Aimo Jako Yugi anasema anakupenda sana, anakupenda bure.
Thank you so much.
Mwanamume anasema anapenda mwanamume mwenzake bure.
Hiyo kawaida boss.
Priska Oduro anasema MJ salimia Ali K, he's a ladies man na tunampenda sana. Alafu muulize kuhusiana kama ana issue lolote, na sitamalizia swali, nishapatiwa memo. Nina nidhamu jamani, mimi nimekuzwa vizuri na heshima. Bwana Tumboka anasema wow, yaani nimeamka asubuhi nasikia sauti ya Alikiba Massawe, that's why we love you.
Oh.
Koi Karugithi Omundi, Harriet wako hapa wanasema ni mashabiki wako wakubwa, Nano the Prince, John Jack. Niko na mwenzangu ambaye nafanya naye kazi anaitwa Terence Macharia. Jamaa sumbua sana.
Shabiki number one.
Mshabiki namba 1.
Shabiki, I tell you.
Shabiki number one hapa Nairobi, Africa.
Hata nisamea nisipokupatia muda kusema nawe. You see the people I bring to you?
Jambo brother. Thank you very much. If you are not to bring him, I would have brought him here. Ndugu, habari?
Safi mambo.
Ya nzuri, hata sifai kusalimu sababu tumeshinda pamoja. Dubai tulitesa pamoja, Marekani. Alex, karibu, umekaribishwa vizuri.
Ndio.
Hapa tu ni vinywaji tu. Ah, karibu sana.
Bonfire.
Mimi nafurahi sana kuwa.
By the way,
Sitakuuliza maswali mingi sababu zote ushanijibu. Wacha wenye kuuliza maswali waulize.
tumemaliza.
Tujamaliza. Sasa ni vinywaji.
Mfunguo sikia inavyotoka.
Wow.
Nimesikia ukisema hii si kinywaji tu.
Hiyo si kinywaji tu, yani ni more than an energy drink.
Inakupatia nguvu za
Nyingi zaidi ya
Iko na fruity feeling by the way.
yeah. Kuna berries 3.
akianga.
Yeah. By the way, sikia huyu.
Hiyo unaweza kula na mkate, eh? Mahamri nini, kaimati nini nini. Ili lunch. Ni tuzuri
By the way, it has a fruity feeling. Tamu, eh?
Yeah.
Unasema mtoto mdogo hanywi, yani miaka 11.
Hii si ya watoto.
Siwezi patia watoto wangu.
No, mpaka miaka 14. Yeah.
Watoto wanyonye.
Ah, okay. Na umeona iko na sura ya Macharia toka hapa.
Hii ni watoto wazima. Nimeipenda, nimeipenda.
Na unaweza kunywa 4 kwa siku.
Ah, mimi nitakunywa 5. 1 2 3 4 5. Hapa niko sawa. Hapa, thanks for lunch.
Yeah.
Alikiba,
Mengi tutaongea baharini.
Okay.
kwa sababu ya muda na lazima nikuachilie uondoke.
Nashukuru, lakini nashukuru sana.
Kwa sasa hivi maneno yako ya mwisho ni yapi? No, before that.
Yeah.
What don't we know about you? Ni kitu gani mashabiki wako wajui kukuhusu?
Napenda kupika.
Oh really?
Na I believe najua kupika.
Unapika nini? Unapika nini?
Unapika nini zaidi?
Chakula.
Chakula gani yani kizuri zaidi unachopika vizuri?
Usiseme mayai. Mayai maji moto kila mwanaume anapika.
Siwezi kusema vyote kwa sababu kuna vyakula vingine sivijui duniani. Lakini I can cook biryani, I can cook wali, I can cook marage, I can cook nyama, I can cook chicken, I can cook samaki, I can cook ugali, I can cook kila vitu vingi ambavyo tunakula Afrika.
Okay. Wow. Kwa hivyo mke wako, mwanamke wako, she's happy, yeah? She's a happy woman, eh?
Very happy, she's very happy.
Wow. So una siku yako kwa wiki ambayo unapika?
Yeah, of course naamua kupika. Hata nikitaka kupika hata kila siku napika kwa sababu napenda.
Mtu romantic.
Napopata time napika. Yeah.
Useme tu aache umama.
Wacha nikwambie.
Romantic.
Wajua wanaume wakiwa romantic hapa Kenya inasemekana umekaliwa. Ni vizuri kaliwa, bora ni mpenzi wako umekalia. Hujakaliwa na mtu wa nje.
You're so silly.
Sijui kama ulimuuliza kama ataongeza tena mke.
Nani? Amna.
Wamefunga 4.
Amina peke yake.
Ah, ni hivyo? Hata mimi niko na mmoja.
Amina tu. Maneno yako ya mwisho kwa mashabiki wako na kusikiliza sasa hivi.
Nawapenda sana na nimeonyesha jinsi gani najali. That's why nimekuja Kenya kuintroduce Mofaya. Na nitakuja kuitoa soon nikimaliza Tanzania na hamia Kenya kwa sababu it's my second home.
Okay.
Ndio hicho kitu ambacho na vile vile nitatoa nyimbo before hii mwezi ishe. I mean in a month nitatoa nyimbo kabla hata mwaka mpya hujaingia, so
Na lakini utatoa alafu utoe ingize kwa YouTube, utoe uingize, utoe tena. What happened?
Ni haki ya mtu, unafanya kenye unataka na bidhaa yako. Hii ni mofa yangu, naweza ikunywa sasa, ni ikunywe baadaye. Ni venye mtu anataka ama namna gani?
ndio manake.
Ukitaka kutoa ni yako, ukitaka kurudisha ama namna gani?
Si ndio?
Hivyo.
Alikiba, what was that about by the way? Unaingiza wimbo kwa YouTube kisha baadaye unautoa.
Hiyo nyimbo ilitoka kwa makosa ile siku ambayo iliwekwa.
Leakage.
Yeah, ilitoka wakati siku sio siku ambayo ilitakiwa itoke.
Okay. Ulikuwa okay.
That's why tulirudisha siku ya pili yake.
Okay.
Yeah.
Niko na swali ya mwisho.
Okay.
Nini sijui kama ulikuwa umeuliza manake ali launch record label yake.
Nini?
Sijui kama anapanga kuileta hapa Kenya sababu pia huku tuko na vipaji ambavyo kidogo
Yeah. Kama nilivyosema it's my second home.
havijapewa nafasi.
Natamani kuchukua wasanii vile vile kutoka Kenya
Okay.
Haki tuchukue.
na
Wewe ni msanii wa wapi?
nitafanya.
Mimi naimbaga nikitrainiwa.
Na Kings Music ni kama chuo, so kila mtu anakaribishwa.
Okay.
Yeah.
Safi sana, nafurahi sana umeweza kuja kwa kipindi changu Bustani. I wish you all the best na kutakia mauzo mazuri and all the best.
Thank you so much.
I love it, by the way.
Thank you.
I like it. I love it. I'll marry it. I'll drink it.
Thank you so much.
Where are you straight? Umeona kuna picha yake hapo?
No, gani?
Ati I'll marry it.
Ah, mimi ni shabiki tu.